Yaani katika vitu ambavyo sijakosea mke wangu kama kuchagua wewe. Na ninapanga kabisa mwaka huu kuchukulia bonge la jumba.
Nitafurahi sana mume wangu.
Yaani wewe ndio utakuwa yani kama malkia wangu katika kasri hili. Yaani sipendi tuzozane zozane kila muda. Umeshanielewa?
Mwanaume sio kuwa na haya, sio kuwa na aibu. Umekaa kabisa hapo na danga lako, si mke wako, si nani yako, si wala yako. Unadhani mimi ulivyoniacha kuna kula nini? Au umesahau kama ushanitia ujauzito?
Mume wangu, mbona siwaelewi? Ananichanganya huyo mdada, anaongea kuhusu nini?
Wewe mwanamke umechanganyikiwa? Yaani wewe una ujauzito kwangu mimi?
Dada, hebu jiheshimu. Kitu gani unachozungumza mbele yangu?
Tena wewe dada nyamaza. Tena ufunge kabisa mdomo wako. Haya hayakuhusu, yananihusu mimi pamoja na wewe ulokaa hapo. Baba, umenipatia ujauzito. Hichi kiumba kutumboni sio kwamba kinakula magunzi ya mahindi uliyoacha kule. Nipatie hela ya kula.
Huyu ni mke wangu. Hayo maneno yako unazungumza, una akili gani wewe dada wewe? Eh?
Kama ulimdanganya wawala wako eti sina mke, sijui sina nini, mimi ndo mke wake na nina mimba yake. Sijui umenipata?
Ingia humu ndani bila ya hodi. Nani? Na umetokea wapi?
Nipige hodi. Hapa kwa nani mpaka nipige hodi? Huyo alomleta ndo anatakiwa apige hodi na sio mimi. Naomba pesa.
Naomba toka nje. Naomba toka.
Wa kuondoka katika hii nyumba sio mimi. Wewe ndo utoke mundani. Hii ni nyumba yangu na hapa ni kwangu. Na ruksa muda wote wa kuingia. Hakuna mtu anayenizuia.
Sikufahamu na wala sikujui mimi wewe.
Oh, eti sikujui. Unijui wapi? We dada, kama kakudanganya huko, umekuja hapa ndani amekwambia sina mke, mimi ndio mke wake. Dada hapo ushachuna. Toka tu nyumbani kwangu.
Mke wangu, unamuelewa anachokizungumza huyu dada?
Wewe ni mjamzito?
Ndio mjamzito, unaonaje?
Sikujui, hunijui. Naomba toka nje. Please, naomba dada toka nje.
Ninachokitaka mimi ni pesa ya matumizi. Sawa?
Mke wangu, unamuelewa dada huyu? Wewe ni kichaa eh?
Oh, mapenzi, mapenzi yananifanya vibaya, najuta kuyavamia. Ndo sababu napenda sana, ndio maana ananisumbua. Kwa bedi sina maajabu, shumbuvu nazingua. Hapana, sio kweli, ni swali moyoni naulizia. Kama kupenda napenda sana, kujali najali sana, lakini shida kudumu na mapenzi siwezi. Magoli kasamata navyopambana, miksanya vukuzichana, sijui kwa nini kudumu na mapenzi siwezi. Ah, sielewi,
Niache.
sielewi, ah, sielewi.
Kapipi, kazi yako nishaimaliza. Kama tulivyokubaliana, nipe changu.
Mbona imekuwa haraka sana?
Haraka? Si nimeifanya kazi ulionituma.
Vipi? Kwa nilichokutuma tutafanikiwa?
Cha kushauri, sidhani kama mchokozi anakufaa katika maisha yako. Bora tu utafute mwanamke mwingine.
Merina, Merina, naomba usizungumze hivyo. Hujui ni namna gani ninavyompenda mchokozi. Alafu wewe kirahisi rahisi unasema kwamba nitafute mwanamke mwingine. Baada ya kumwambia yule mwanaume kwamba na mimba yake, ni nini kilichotokea?
Baada ya kumwambia na ujauzito yule mwanaume, waligombana, lakini kwa macho walikuwa wanatazamana, sidhani kama watakuja kuachana. Na hisi kazi yako ishakamilika, mimi ninaondoka.
Nimeshitoshwa na ujumbe balulu, tuma shoga zako niletee. Eti umepata kibopa, mnapendana sana. Ala nikikuona kwa lodi mbali kabisa nisikushoboke. Yani nikithubutu utanitukana. Oh, mapenzi, mapenzi yananifanya vibaya, najuta kuyavamia. Ndo sababu napenda sana, ndio maana ananisumbua. Lakini shida kudumu na mapenzi siwezi. Sielewi, ah, sielewi.
Tusifikie huko. Mimi Mwanamke simfahamu.
Kwa hiyo mwanamke ni chizi.
Nielewe. Mimi yule mwanamke simfahamu. Eh? Naona tu ameingia tu ghafla. Eh? Mimi simjui yule mwanamke, mke wangu.
Sikupi kitu gani unachokitaka? Kila unachokitaka nakupa.
Hivi kwa kujithaminisha wewe na yule kinyago kilichotoka hapa, mnaweza mkalingana? Au mimi naweza nikatembea na yule takataka? Mke wangu, una thamani yako ndani ya moyo wangu na siwezi kukusaliti hata siku moja. Naomba nielewe mke wangu. Chokozi, wewe ni binti mzuri sana na siwezi nikakusaliti mimi. Naomba nielewe mke wangu, simfahamu yule mwanamke.
Kuanzia leo nakuchukia kwenye maisha yangu. Sitaki hata kukuona. Mwanaume gani usiolizika na mwanamke mmoja? Hebu niache.
Napenda sana, kujali na jali sana, lakini shida kudumu na mapenzi siwezi. Sielewi, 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 kila nifanyalo naona chenga.
Sweetheart, ina maana unaumwa?
Hapana, siumwi.
Haumwi?
Hey.
Mbona unameza vidonge sasa kama haumwi?
Hapana, huo ni utaratibu wangu wa kila siku, kumeza dawa muda ukishafika.
Ni kitu gani unachokimaanisha? Unamaanisha nini?
Sasa usichokielewa hapo kipi? Niko sawa au unahisi labda kuna sehemu yoyote naumwa wewe?
One, unataka kuniambia wewe ni mwathirika?
Ndiyo. Kwani unaona ajabu? Kuathirika sio tatizo. Tatizo kuto kufuata utaratibu. Hivyo mi toka nimeathirika huu mwaka wa 5 sasa. Nameza dawa na naishi vizuri. Au kuna kitu chochote ambacho unakiona kimepungua katika mwili wangu?
Sielewi, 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 sielewi.
Wewe ni mwathirika wa ukimwi.
Kwa unachokishangaa nini? Kusikia mimi ni mwathirika au wewe unachofia kikubwa ni kitu gani?
Mimi ni marehemu mtarajiwa.
Yaani unanishangaza wewe. Mbona mimi sijafa? Haya, inakuwaje wewe uwe marehemu mtarajiwa wakati mimi mwenyewe, yani uwe umeathirika, usiwe umeathirika, sisi wote duniani ni marehemu watarajiwa. Sijui umenielewa?
Mbona hukuniambia ukweli One? Mbona ni kosa gani ile ukosea One? Lakini nafika hatua unaniua.
Hilo jambo sio la kufunga mjadala wa leo. Naomba pesa yangu niondoke. Kazi yangu nishaifanya. Naomba pesa yangu nisepe. Unanichelewesha ujue.
Ole, nakushukuru sana. Hakika kifo chako kimejificha kwenye furaha. Sikutegemea kama ningepata kifo kwako, au hili pigo ambao umenipiga sikuitegemea kwako, ila ninashukuru. Na usisahau, sitakusahau katika maisha yangu yote.
Unanichelewesha ujue. Wewe vipi? Tumekubaliana 50,000. Mbona unataka ufe kwa pesa ndogo hivi?
Naomba pesa yangu niondoke. Eti 20,000 na rangi yangu hii. Eh? Wewe unaichukuliaje? Unaona naendana na 20,000 mimi? Mimi sio 20,000 20, naomba pesa yangu. Mambo si ndo haya sasa. Kwa hiyo lini tena? Maana usiku kucha ulikuwa unapiga kelele. Oh, sijui hivi, sijui hivi. Haya. Nielekeze.
Naomba uondoke
Lini tena?
kwenye mazishi. Naomba uhudhurie.
Oh, mapenzi, mapenzi yananifanya vibaya, najuta kuyavamia. Ndo sababu napenda sana. Ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi, sielewi.
Karibu shoga yangu.
Nyumbani kwetu unafanya nini?
Liso.
Yaani umedanga kote, umeona kule hapatoshi, umekuja nyumbani kwetu.
Binadamu tunabadilika. We bado tu hujabadilika, una tabia yako ile ile.
Sikiliza wewe malaya mtaa. Hapa hakuna wanaume. Naomba utoke nje.
Usiishi bwana maisha ya kukalili. Mwaka mpya una mambo mapya. Nilijua ulivyoenda shuleni umebadilika. Kwa walimu wenu ndio wanawafundisha adabu fupi, si ndio? Umemwona mgeni, karibu unikalimie mgeni wako, unikaribishe. Nashangaa unaanza kunifokea maneno machafu unanitolea. Wewe kuwa na adabu. Of course, mi ni mgeni, nipo kwenu na sipo kwetu. Kwa hiyo inabidi unikaribishe taratibu.
Nimekwambia hivi, toka nje. Hivi unanisikia? Nimekwambia toka nje.
Melissa binti yangu. Vipi, mbona kelele? Umeingia tu mama na kelele tena?
Shikamoo baba.
Marahaba, vipi?
Safi.
Za shule?
Za shule ni nzuri.
Niambie mwana. Tena umekuja na bahati mwanangu. Yaani umekuja vizuri sana kwa sababu tayari unaona babako jinsi nilivyokuwa. Eh? Nikwambie tu, umeona yule mama? Yule ndiyo mama yako sasa. Kwa sababu ni mtu ambaye tokea alivyofariki mama yako uliniona kwamba nipo mnyonge sana, lakini sasa nimepata mtu ambaye anasuzisha moyo wangu. Sawa mwanangu? Chukua mabegi yako, nenda ndani uje kuzungumza vizuri. Sawa mama? Chukua mabegi yako mama.
Sawa.
Nenda alafu uje hapa, eh? Sawa? Tuje nikuelekeze vizuri mwanangu. Mbona umekuwa mnyonge hivyo kitu gani? Maana si kawaida yako kwenye mapokezi yako. Vipi?
Hivi yule mtoto ndio ulivyomfunza vile?
Kuna nini tena mke wangu? Eh?
Yaani hana hata adabu, kaja hapa ananipokea na matusi. Kwa hajui kama mimi mama yake au? Sijapenda.
Hebu nisikize mke wangu. Yule mtoto ndo kwanza ameingia. Hajapata muda kukaa kuzungumza pamoja. Hatujakaa kama familia. Tena nakuja kupokea na malalamiko juu. Mwache kwanza akoge aje hapa tutazungumza mama, sawa?
Alafu mwambie awe ana adabu na mimi. Mimi ni mama yake sasa hivi.
Sawa. Sawa.
Nitazungumza naye. Kuna jingine mke wangu?
Njaa inaniuma.
Sasa njaa nakuuma, si ndio ingia jikoni tena?
Nimechoka.
Vitu vingine hivyo unadeka sasa. Okay, basi ngoja tumpigie simu jamaa tuletee nini? Chips ama?
Mimi sitaki chips.
Mke wangu, nini tena unachotaka? Mbona umezidi kudeka? Maana sasa hivi sikuelewi. Yaani kidogo tu umekuwa kama mtoto mdogo vipi kwani?
Sasa nisipokudekea nikamdekee nani?
Niambie unataka kitu gani?
Mimi nataka baga na kuku nusu.
Sasa hapo ndipo unapozidi kunenepeana. Sasa wewe utakula hivyo na mtoto naye kasharudi atakula kitu gani? Baada ya kuingia jikoni mke wangu kupika chakula cha familia, tule pamoja.
Mimi leo sijisikii, basi nielewe. Mimi nataka baga, siingii jikoni hivyo sikutanii.
Sawa, nimekuelewa malkia wangu. Acha tumpigie jamaa basi atufanyie delivery. Sawa?
Ndio maana nakupenda.
Basi kudeka tu taratibu na mtoto sasa hivi kasharudi ndani huko. Yale mambo yako ya kila siku tembea tembea unavyojua mwenyewe huko uache, sawa? Umeelewa?
Wewe nene mipombe pombe yako asubuhi asubuhi nini kuchefuana lakini?
Mke wangu. Hiki kiburudisho changu cha pili. Wa kwanza ni wewe, wa pili ni huyo.
Yaani hamna kitu ambacho sikipendi kama hicho. Yaani basi tu sina jinsi nifanyaje.
Sasa mke wangu,
Kwa sasa hivi achana na. Subiri mimi nikiwa ndani utakunywa. Hamna kunywa.
Kwa hiyo mke wangu anakuniambia nikiwa hapa siruhusiwi mimi kunywa, si ndio?
Baba, sijisikii kukaa hapa. Naomba uje tuongee.
Nini tena mwanangu? Eh? Mbona ukirudi wewe kunakuwa na eka eka? Kuna nini sasa? Nakuja.
We hamna kuondoka. Wewe naomba kakae pale.
Baba, nimekwambia hivi, sijisikii kukaa hapa. Naomba uje tuongee.
Hata mimi mwenyewe maongezi nahisi yananihusu. Kaa pale, wewe hapa hamna kunyanyuka.
Baba, unanisikiliza mimi au unamsikiliza wewe kimada wako?
Binti, mama yako kashasema, hebu kaa hapa tuzungumze kifamilia. Naomba nielewe basi. Njoo, pita. Kirudi wewe kila siku matatizo, kelele. Eh? Sasa unataka mimi ninyanyuke tukazungumze huko? Nishakufahamisha wewe nani yako? Eh? Wewe umeondoka hapa tokea kifo cha marehemu mama yako, eh? Mpaka leo hii. Unajua mimi nilikuwa naishi vipi? Una nini lakini? Eh? Una kitu gani wewe?
Hivi baba, umekosa mwanamke wa kuoa hadi umekuja kuoa mwanamke mwenye umri kama wangu?
Huyu unamuona hapa ndio mama yako. Sawa? Kwa hiyo usinipangie mwanamke wa kuishi naye mimi. Sawa? Wewe utabaki kuwa mwanangu tu.
Hata kama baba, kumwoa mwanamke kama huyu ni sawa umenioa mimi.
Umeondoka hapa tokea kipindi cha msiba marehemu mama yako. Hujui nilikuwa naishi vipi. Sawa?
Sema yote, lakini usimseme mama wangu. Mama wangu huwezi kumfanisha na huyu mpuuzi.
Nimeona nipate mtu ambaye wa kunistiri. Kwa hiyo usitaki kunipangia mtu wa aina gani mimi niishi naye. Utabaki kuwa mwanangu. Sawa?
Baba, siku hizi kuna mishangazi, mama singo, hadi wasimbe. Hivi kati ya hao wote umeshindwa mwanamke kuoa kweli baba? Hadi unakuja kuchukua huyu mwenye umri kama wangu, mtoto 2000 kweli?
Alafu we mtoto, shika adabu yako. Wewe hujui baba yako ninachompa ni nini, ndio maana akanogewa hapa. Sawa eh? Alafu siku nyingine kuwa na heshima. Ameshakwambia babako anapata kila kitu. Na hapa kuniacha mimi ngumu. Si umeelewa? Muda wote mama, baba. Wewe unajua unachompa ni nini?
Baba, kama hutaki kumwacha huyu, sawa kuniita mwanao tena.
Mtoto, naomba ujiheshimu, mimi ni mama yako. Ukiniheshimu na mimi nitakuheshimu.
Mwanangu, nilikuwa nasikia tu vitoto vya 2000 kwenye magazeti. Sasa hapa nimepatikana. Babako unavyoniona mimi naogeshwa kwenye beseni, natiliwa viungo vyote, abdalasini, iliki, giligilani. Nikitoka kuoga mimi nanukia. Kwa hiyo vitu ambavyo nilikuwa navipata kwa mamako hapa zaidi, na tena kaniongezea. Kwa hiyo usinitoe katika mchezo kabisa, niache. Tena nikwambie, kwa mapenzi ninayoyapata kwa mamako, mimi sasa hivi homa, degedege, sijui pressure, kisukari, hapa vyote vimeondoka. Yaani huyu ndio daktari wangu. Yaani huyu ndio kila kitu. Kwa hiyo tafadhali mtoto usiniingilie katika mapenzi yangu. Sawa? Umenielewa sijui? Kwa hiyo hapa nimeshafika na kuomba sana.
Sijui umenielewa? Sasa nini?
Hivi baba,
Hivi vitu ninavyovipata hapa hivi niongeza tena kwa mamako ulikuwa sivipati. Kwa hiyo usinipangie hizi raha zote nazipata. Sawa mwanangu? Sawa. Nenda. Unanisusia mimi? Lakini mke wangu vitu vingine upunguze. Nishakwambia mtoto karudi tena, rafiki yangu mahaba haya tena mbele ya mtoto namna hii. Nipunguzie bwana mke wangu bwana. Ah, umezidi na wewe bwana.
Dada, samahani, kuna mzigo nimekuta katika nguo ya shemeji. Unaweza ukampelekea.
We binti, una uhakika huu mzigo umetoka kwenye suruali ya bwanangu?
Ndiyo, nimeitoa kwenye suruali yake. Alafu kuna mzigo mwingine hapa.
Huu, hebu nishike. Huu unaujua maana niliweka mwenyewe huu. Eh. We binti, uko serious kweli?
Kwani dada, unaona ajabu bodaboda kutembea na element? Hiyo ni kinga kama kinga nyingine. Alafu dada, nimesahau. Mbona kuhusu hizo hela hujazungumza? Au hela zenyewe zina matatizo?
Hela? Hela? Hivi huko kote nilikotoka, unajua nimefuata nini? Pesa mama.
Umalaya tu, kuolewa.
We Mwanaume, hiki ni nini?
Labda nikuulize wewe mwenyewe, kwa maana wewe ndio umeshika. Ni nini hicho?
Unasemaje? Yaani baada ya mimi nikuulize wewe hiki kitu gani, wewe ndio unaniuliza mimi?
One, ni nani aliyekuruhusu kuingia kwangu pasipokuwa na ruksa yoyote? Ina maana hapa ni chooni? Ni ukumbini? Unaweza kuingia utakavyo na unaweza kutoka utakavyo, si ndio maana yake?
Haya, kuanzia lini tunapangiana kufika hapa kwako? Mimi hapa najua muda wowote na saa yoyote naweza kuja. Kwa hiyo wewe uniite, usiniite, lazima nifike hapa. Upo baba?
Nilikwambia sitaki kuona tena kwangu. Subiria nife uje unizike. Je, umesikia matangazo ya msiba kwamba nimekufa? Umekuja kuzika? Bado nipo hai. Naomba urudi ulikotoka.
Kwanza nicheke. Kwa hiyo kifo ndo mimi nije kuzika. Ukiwa mzima raha unakula na wenzio, si ndio hivyo?
Chukua takataka zako.
Hapa sing'oi mguu wangu hadi nipate kile nilichokifuata. Ni pesa na mapenzi. Kilichobakia ni ndoa tu. Mimi na wewe kifo tu ndo kitatutenganisha.
Kama umependa kwangu, sio mkoba tu, kalete hadi kitanda. Vyumba vipo kibao. Naenda kazini. Ukijisikia utaondoka, hujajisikia utabaki.
Nenda, ukirudi utanikuta.
Oh, mapenzi, mapenzi yananifanya vibaya, najuta kuyavamia. Ndo sababu napenda sana, ndio maana ananisumbua. Ah, sielewi, sielewi, ah, sielewi, sielewi.
Asante.
Unapokuwa umekuja kufanya usafi, zingatia kufanya usafi. Ninapokupa nguo zangu, hakikisha kile unachokiona kwenye nguo zangu unakiacha kama kilivyo.
Una maana gani?
Uliyempa ulichokuta kwenye suruali ndio aliyekupa nguo?
Yule si mke wako? Kwa hiyo mke wako hataki kujua mambo yako? Samahani, sikujua kama nikimkabidhi yule mali zako itakuwa shida.
Hakikisha hili lisijirudie tena, kwa maana haujui ni vita gani ambayo umeanzisha humo ndani.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa samani yule blaza, katika watu muhimu katika Tanzania hii, kama sio namba moja basi utachukua namba 3. Sasa kuna kitu ambacho nimesikia hapa mtaani. Kuna binti anaitwa Mchokozi. Nimesikia umemoa hivi karibuni.
Yeah, mimi ndo mumewe. Vipi?
Bro, hivi unajipenda kweli? Wewe ni mtu muhimu. Yaani gentleman, ukifa leo Tanzania imepoteza mtu.
Brother, unaomzungumzia hapa ni mke wangu, sawa? Sasa sijaelewa pointi yako, nataka kuongea kitu gani?
Sasa kwa nini nimalize maneno wakati tayari ushaelewa? Yule mwanamke ni malaya muhuni. Umesikia vizuri? Hivi tunavyoongea kaoa wanaume watatu.